Ili kuwa mwanafamilia bora, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Time hizi hapa hivi tunazidi kujienjoy na yale mengi na mazuri ambayo yamekula kiki ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Niite African Ruben pia Kenny the Conscious kama inakuwa gudi sana. Kitu ambayo iko more trending sana kwa sasa hapa town ni ile show kubwa ambayo inayokuja Wasafi Festival ambayo Diamond Platnumz kama aliweza kuiongelea hivi. Tumeona kwamba kama mengi sana hivi Diamond Platnumz aliweza kuyagusia katika show hapo hivi ambayo inayokuja, lakini vile vile akaweza kumgusa mtu kama Alikiba, Dudu Baya na mengine mengi sana hivi ambayo tunategemea yatakuwa ni zaidi ya surprise kwetu ambao tunapenda burudani. Lakini all in all, katika story zote ambazo zimeweza kutrend, msanii ambaye anakwenda kwa jina la Harmonize ama yeye anavyopenda kujiita Konde Boy Design, kama aliweza kutoa zile furaha zake katika mtandao wake wa Instagram kuonyesha kile ambacho Diamond Platnumz alichoweza kukisema kuhusiana na tamasha hilo kubwa na nguli kabisa ambalo alokuja kutimua vumbi katika viwanja vya burudani hapa nchini Tanzania, lakini pia vile vile nchi jirani ya hapo Kenya watafanya pia uzuri zaidi na tamasha hilo ambalo mimi naweza nikasema ya kwamba ni tamasha ambalo limejishereza historia kubwa sana katika tasnia nzima hii hapa hivi ya entertainment. Kupitia ukurasa wa Instagram, Harmonize kama aliweza kuongelea yale mambo yote ambayo Design kama aliyafurahia sana kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kuzindua kitu hiyo hapo hivi, lakini vile vile pia ule uzinduzi ambao kiukweli unakuja na historia fulani kubwa sana. Katika uzinduzi huo hapo hivi tunaona ya kwamba Harmonize hakuwa nchini Tanzania, alikuwa nchini Kenya kwa ajili ya tour yake ambayo inaendelea kule, lakini Diamond Platnumz aliweza kuongea mengi sana kuhusiana na tamasha hilo hapo hivi ambalo lilokuja na kusema ya kwamba sehemu ya kwanza ambayo itakuwa ni siku ya uzinduzi au show ya kwanza kabisa itafanyika pale Mtwara kwa kina Harmonize. Lakini kitu ambacho Design kama kilinivutia sana ile maisha fulani hivi ambayo wanayoishi watu wa familia WCB pale ndani, kuonyesha ya kwamba wanaishi kama wale ndugu wa karibu sana. Kuna zile jokes mbili za hapa na pale kama zinanivutia sana, lakini vile vile pia ule ukaribu wao na ushirikiano wao pia ndo kitu kikubwa ambacho kinachowavutia watu wengi. So pale ndani tu, lakini vile vile hata sisi mashabiki tunajikuta tuna enjoy sana. Diamond Platnumz kama alitupia hivi utani fulani hivi kwa Harmonize kama kumtania hivi na kuweza kusema ya kwamba najua na Mtwara mtampost sana Harmonize kwa sababu ametoka huko, ila mimi nimejipanga kwa show kali sana. Kama unavyojua kawaida WCB tuna tabia fulani hivi ya kukamiana sana, ila mimi ninachokiahidi nitapiga show kali sana hata kama Harmonize ametokea Mtwara. Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz alichoweza kitupia pale kama utani fulani hivi kwenda kwake Harmonize. Lakini Harmonize alivyoona hiyo hapo hivi, mwisho wa siku akaingia katika ukurasa wake wa IG na kuweza kujibu kile ambacho Diamond Platnumz alichoweza kusema katika ile siku ya uzinduzi. Kupitia ukurasa wake wa IG, Harmonize aliweza kuposti ka short clip ka ile video ambayo inaonyesha slogan yao ya huu mchezo usiuchezewe kabisa. Lakini pale chini akaweza kuandika ya kwamba wanamtwara, nadhani mnavyoona jinsi ambavyo ninavyopambania mwenenu, yani haijaanzia Kigoma kwa kina Diamond Platnumz wala Mbeya kwa kina Rayvanny, inaanza Mtwara. Afu Design kama akaandika kwamba mikono juu na emoji fulani hivi vya kuonyesha kama mikono juu, ishara fulani ya ushindi ambayo ni kitu fulani kwa amazing kinoma noma. Lakini Design mara baada ya kuposti kitu kama hiyo hapo hivi, Diamond Platnumz naye akaweza kureply na kuweza kuandika kama kicheko fulani hivi haha, afu akamalizia pale chini kwa kusema ya kwamba unatamba mdogo wangu, sawa bwana. Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz alichoweza kumjibu Harmonize. Lakini Design kama hii kitu haikuishia hapo hivi, ilichukua tena sura nyingine kuweza kuendelea mbele zaidi ule utani fulani wa hapa na pale ambao unaopatikana pale ndani ya WCB. Airudi tena Harmonize na kuweza kumtag Diamond Platnumz na kusema kwamba hii inaweza kuwa asante na kwaheri, asante kwa kunikubalia ombi langu. Ndo kitu ambacho kimeweza kutrend hapo ndani, na vile vile mwisho wa siku tukaona kwamba tuje nacho hapa ndani tuweze kuruka nacho uweze kujienjoy jinsi ambavyo inabidi iwe. Kumbuka ya kwamba mikoa ambayo imeweza kutangazwa ni mikoa takriban kama mitano hivi ambayo itakwenda kushine na tamasha kubwa kabisa hilo hapo hivi la Wasafi Festival. Mtwara ikiwa ni ya kwanza, inafuatia Iringa, alafu vile vile pia Morogoro, Zanzibar pamoja na Dar es Salaam. Mbali na mikoa hiyo hapo hivi, tamasha hilo litafanyika pia nje ya nchi, hapo katika nchi ya Kenya, maeneo mawili ambayo Nairobi pamoja na Mombasa. Na kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz vile vile aliweza kugusia baadhi ya wasanii ambao anatamani sana waje kutisha pale ndani. Aliweza kumgusa mtu kama Dudu Baya, vile vile aliweza kumuongelea Alikiba na kutamani ya kwamba hata keto Alikiba ingekuwa pia imetisha kinoma noma kama jinsi ambavyo Diamond Platnumz alivyoweza kuigusia. Official Alikiba Design kama akatumia ukurasa wake wa IG kuweza kujibu kile ambacho Diamond Platnumz alichoweza kukisema katika uzinduzi ule pale hivi ambao uliweza kufanyika katika ofisi za Wasafi. Baada ya subira muda mrefu, hivi karibuni nitawaagizia bidhaa yangu pendwa ya Mofa. Inapatikana wapi?
Na kwa kiasi gani, pamoja na shughuli rasmi ya kuweza kuizindua kitaani. Na pia ndugu zangu Wasafi, mpesa salamu zenu ikiwemo mwaliko wenu, ikiwa kwa bahati mbaya sitaweza kushiriki kwa sasa kwa sababu nipo katika majukumu mazito zaidi ya kuweza kuzindua bidhaa yangu ya Mofaya katika nchi nyingine, hivyo nisingependa kuacha hivi vitupo tayari kuweza kuwasupport na kuwadhamini katika tamasha lenu kupitia kinywaji changu cha Mofaya Energy Drinks ili kuweza kusukuma mbele gurudumu na maendeleo ya sanaa yetu hapa Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. Management ya Rockstar yangu itaendelea bado kuwasiliana na nyie ili tuweze kufanya hili jambo kubwa. Pale chini akaweza kuhashtag Mofaya Alikiba, pale chini akaweza kuhashtag King Kiba.
Kama nakukumbushe tu, hatutokuwa sisi wasanii wa WCB peke yetu, tutakuwepo na wasanii wengine wa Tanzania na kutoka nje ya Tanzania, East Africa, wa Nigeria, na kwa sababu basi tuna urafiki mzuri na wasanii wa Kimarekani watakuwepo. Na katika hili tamasha tunajitahidi sana, kuna wasanii wengi wanafanya vizuri, lakini bahati mbaya katika matamasha tofauti tofauti bado wengine hawajapata nafasi, wengine walikuwa wako busy au kuonekana. So tutachukua ambao walipata nafasi na ambao hawajapata nafasi, kwa sababu kila mtu ashiriki. Tunataka tujitahidi sana kila msanii wa Tanzania akiwa yuko willing ashiriki. Tutafurahi sana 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 katika moja wa Wasafi Festival ikawa na mtu kama Alikiba pia, kwa sababu ni tamasha la nyumbani, ni matamasha yetu, na lengo kubwa la tamasha kuonesha watu wa nchi za nje kwamba mziki wa Tanzania ni mkubwa kwelikweli. Ndio tunataka kukifanya. Mtu akitoka Europe, akitoka Marekani, sio wa Nigeria, waone kama bwana wa Tanzania wanafanya show. So katika moja ya show hizo nikiwa na kakaangu Ali nitafurahi kweli kweli. Licha ya hapo pia tutajitahidi sana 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 kila msanii anayeshiriki asishiriki akarudi nyumbani analalamika, kwa sababu watu wana familia wajue. Tunajitahidi kila msanii anayeshiriki basi kulingana na ukubwa aliokuwa nao apate riziki kulingana na ukubwa wake huo. Nikisema riziki namaanisha mtu apate hela. Yaani mtu anakuja kwenye tamasha ya Wasafi Festival, hata akitokea kwenye tamasha moja tu, ila mfuko wake ule utunaji wake uwe zaidi ya show 10 ambazo pengine labda alikuwa anafanyaga. Hilo ndio lengo letu sisi, kwa sababu tunaamini kwamba vitu vinawezekana, lakini vinawezekana tukiwa pamoja, tukishikana, vinawezekana tukiwa tuna nia thabiti ya kuikuza sanaa, lakini sio nia ya kiugomvi kati yetu, sio nia ya kuwataka kuonyesha wengine kama sisi ni bora zaidi yao. Ni nia ya kuonyesha kwamba sanaa ina uwezo mkubwa na tunaamini riziki zinapatikana. Nia ya kuonyesha kwamba wananchi wamemisi burudani, tunawapelekea burudani ya ukweli, stage kali, lights kali, sound kali, ili mtu akajiandaa akafanya show, kwa sababu usitegemee mtu aje kwenye show na madansa 20 umemlipa 500,000. Sana watalipa shilingi ngapi? Kwanza kabisa nikuhakikishie katika music department mimi mwenyewe ani nyimbo mbovu haipiti. Najua kuna bei ya simu zangu. Kama nikiona kuna nyimbo ambayo sielewi elewi, haina sababu ya kupigwa na napiga piga, maana najua kuna mlongo leo umepita. Nashushwa. Lakini nyimbo ambayo mtu ana kipaji cha ukweli bro, inachezwa. Na wasanii kama wasanii pia wasikubali kuweka hizo tabia za unavyoleta hela unatengeneza tamaduni na kesho mtu akileta nyimbo bure asikupigie. Kwa hiyo wasiwazoeshe watu kuwapa mitonyo. Mtu aje nyimbo yake kama kali, amini katika nyimbo nzuri. Nakupa mfano, ukiangalia kuna miaka kama mitatu nyuma sisi tulikuwa tupige katika media yote bro.
So design kama ndo hicho kitu ambacho kimeweza kutrend kuhusiana na show nzima hiyo hapo hivi Wasafi Festival. Lakini vile vile hayo ndio majibu ya Alikiba kusema ya kwamba right now yuko busy na mambo yake, na vile vile yuko tayari kuweza kuwasupport kupitia kinywaji chake cha Mofaya kuweza kuwapa udhamini wa hapa na pale. Hebu drop comment yako hapo chini alafu uniambie kwamba unahisi ya kwamba hii hapa imekaaje. Lakini vile vile pia usisahau kulike, kwa sababu kubwa zaidi ni kusubscribe. Chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuibofya mara moja, mwisho wa siku ikupe kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza na pekee kuweza kujinjoy yale matinga yote ambayo yanayozidi kufanya maajabu hapa ndani.
Unaweza ukaniita African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious, the king of social medias in Tanzania. Kama nisio na mengi sana hivi, nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako, lakini for now yanibidi ni sign out.